Ametuhifadhi, ametuepusha na mengi hadi leo tumejikuta tena siku mpya katika maisha yetu. Hatuna budi ila kumshukuru na tuweze kuendelea, tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda na ikakupendeza tuamke tukiwa jinsi tulivyo wazima na tukiwa hai. Baba, hatuna budi la kusema ni asante, hatuna budi la kurudisha shukrani zetu za dhati mbele zako, tukikuomba ukazipokee kama sadaka takatifu Baba. Na tunajikabidhi kwako tena katika shughuli zote za siku hii ya leo Baba, tunakuomba ukazifanikishe Baba. Wewe maisha yetu hata kabla hayajaanza, kabla hata tujakuja katika ulimwengu, Mungu wetu Baba ulitujua, na jinsi tulivyoingia katika hii dunia Baba, siku zetu zote ulizijua Jehova, mafanikio yetu yote unayajua, popote tutakapofika Baba unajua, na tunajua ya kwamba uko na mawazo mema kwa maisha yetu, kutupatia sisi tumaini. Baba, tunakuomba ukatusaidie katika hii safari ya maisha tulionayo Baba, tunataka tukafaulu, lakini tunajua hatuwezi faulu bila njia zako, hatuwezi faulu bila wewe Baba kutusaidia, na jinsi mipango yako ilivyo mema kwetu, basi tunakuomba ukatusaidie tukaweze kuenenda katika njia zako, ili tukaweze kufaulu katika yale yote ambayo tunataka kuyafanya. Baba, wewe ni Mungu mwanzilishi wa kila kitu, na kulikuwa na sababu ya nini wewe kwamba kwa nini ulituleta katika hii dunia Baba, tunasema ni asante, maana ulituchagua ukatufanyisha tukazaliwe, ili tukaweze kuifanya kazi yako katika hii dunia yako. Baba, naomba ukatusaidie asubuhi ya leo, tunataka kufundishana neno lako, tunakuomba ukaanze nasi Baba, katutumie Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu Baba, ninayewafundisha na wanaosikiza. Jehova Mungu wetu, katupatie masikio ya kiroho, katupatie kuelewa kunakotoka kwako, ili tukaweze kuelewa neno lako na tukaweze kulifuata, kulifanyia kazi, kutia bidii kwa neno lako, ili tukaweze kuona ufalme wako katika hii dunia yako. Jehova, wewe ni Mungu na milele utabaki kuwa Mungu. Anza nasi katikati hadi mwisho, na sifa zitakurudia. Hayo yote nimeyaomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Basi ni asubuhi iliyo njema, ni kwa uwezo wake na kwa nguvu zake ametulinda akatuhifadhi mpaka tumefika asubuhi ya leo. Maisha yetu kuanzia yanaanza mpaka mahali yanaisha, Mungu wetu anayajua. Anasemaga yeye anaitangaza mwisho kuanzia mwanzo. Yaani ile siku ulizaliwa already Mungu alikuwa ashaona maisha yako yote mpaka ile siku utakufa. Vyote vile ambavyo ungevifanya ama utavifanya yote kwa Mungu hakuna jipya. Ndiposa tunaambiwaga kabla maisha yaanze tuyapatiane kwa Mwenyezi Mungu, tuambie Mungu ayaongoze. Manake kila siku ni mitihani, hatujuagi majibu, hatujuagi nini kitatokea, lakini kwa Mungu hakuna mtihani. Kwa Mungu kila kitu kimepangwa. Hivyo basi nakupasa ndugu yangu ukaombe. I think hii nitaweka msisitizo hapo. Wewe mwanadamu ni lazima uombe. Kwa nini? Mwovu shetani lazima atakufuata, hiyo nayo ijue. Lazima shetani atakutembelea, kama alitembelea Yesu, kama alitembelea au wafuasi wake disciples, kama aliwafuata. Kuna wakati Petero akaamka, "Ah, Bwana hawezi patiana huko, hawezi kufa." Yesu mwenyewe alimwambia Petero, "Shetani wewe, kaa nyuma yangu." Alijua haadress Petero wakati huo Peter alijua ana address shetani. Jusari alikuwa ameingiliwa. Hata Yuda akisema mmoja kati yenu atanisaliti, ni shetani aliingia. Sasa huyu shetani haogopagi. Yesu baada ya kutoka kufunga zile siku 40 kabla hajaanza huduma yake, akafuatwa na shetani, akajaribiwa mara tatu. Sasa huyu shetani, huyu Yesu mwenyewe alituambia tuombe kwa jina lake, but huyo Yesu mwenyewe alifuatwa na shetani. Wewe ni nani shetani akuogopa? Haiwezi, hawezi kukuogopa. Sasa wewe nguvu zako ni maombi na Biblia hii, maombi na kusoma maandiko. Juu sasa shetani atakuja kukupima na haya maandiko yeah. Maanake shetani pia yeye naye anajua maandiko na atakuja kutwist na haya maandiko, but njia ya kipekee, omba, tafakari, omba, pray and meditate. Mwisho akiambiwa maneno ya kitabu hiki Usiku na mchana, ndipo utakapofaulu. Ndugu yangu, kitu chochote kilichoandikwa katika Biblia ndicho maisha yako uweze kufaulu. Kinyume na hapo, sahau. Vitabu tunavyovisoma ni sawa, magazeti ya kila siku ni sawa, lakini tukumbuke hayo ni mwanadamu aliyeviandika, lakini neno la Mwenyezi Mungu ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Hili neno liko na uwepo, liko na uwepo wa Mungu, ni nguvu za Mungu, na hakujawahi na hakutawahi kuwa na kitabu kama Biblia, hata wakasema imeandikwa kama vitabu vingine. Hii Biblia ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Ukifuatanisha maisha yako na Biblia umefaulu, vinginevyo ni kuanguka. Tuendelee katika mada yetu ambayo tulikuwa tumeanza nayo. Naam, basi tulikuwa tunaisoma ile mitego ambayo nikasema ukiingia ama ukinaswa katika hiyo mitego hautafaulu. Tukaongelea mtego wa kwanza ambao ulikuwa ni pesa. Was it money really? Wanawake, the Delilahs, na tukamwelezea huyo Delila ni kina nani. Tukakuja mtego wa pili, kiburi, unasema kinaingiaga hata bila wewe kujua. Tukakuja mtego wa tatu ambao ulikuwa hela, fedha, pesa, money. Tukamwongelea pia na huyo hela, tukamjadili sana, na tukakuja mtego wa nne pia ambaye alikuwa ni addiction, uraibu, na tukamwongelea pia naye huyo mraibu. Na leo nataka tuingie ule mtego wa mwisho ambao inasema toxic crowd. Wacha nifanye recap kidogo ya addiction, alafu tuanze hii mada yetu ya leo. Break out. A man should live free. Substance and habit addiction limit the freedom of a man to live out his masculinity responsibility. Ukikuwa na uraibu wa aina yoyote, utakufunga wewe kuishi kama mume ama kuishi maisha ya mume. Nilisema kuzaliwa mwanamume hii ni kimungu, as in it's biological. Unajipata tu umezaliwa mwanamume, lakini sasa kukua mume ni uamuzi, na Mwenyezi Mungu anataka waume. Mume, wingi wa mume ni waume. Ndume tukue nyingi, na ndume tukiwa wengi, hii dunia tunaibadilisha. Uwepo wa Mwenyezi Mungu tunauleta, ni lazima. Lakini sasa tunaomba tukiwa na mauraibu katika hii safari hatuwezi ufaulu. Uraibu wa aina yoyote tu, wa madawa, wa ngono, aina yoyote tu, wa spending, gambling, aina yoyote ambayo inakupea furaha fulani ndani yako ambayo si furaha halisia. Kama ni uraibu wa ngono, wacha uwe kwa mke wako pekee. Lakini sasa nasema ni shida, maanake ikikuwa uraibu, wakati pengine chochote kinafanyika, wewe na mke wako hamko kwa sawa, hamko mjapatana, umenyimwa, hapo automatic kama hii ni uraibu itakudrive out, utajikuta kwa mipango ya kando. Yeah. Sasa pia na aina yoyote ya uraibu kwako sio salama, itakutoa kwa wanaume wako, kwa uume wako na kukuingisha kwa mitego na kukuangusha. Sasa unaambiwa either hiyo tabia ikuumbe kwa kukuharibu ama kukujenga. Sasa kama ni tabia mbaya ya uraibu itakuangusha. Katika hali yoyote ile, chungana sana na uraibu. Ukiona mlevi, wavuta bangi, watu wa mipango ya kando, maspenda, magambla, beti, wengi wanajua hizo tabia zinawaumiza, lakini hawana uwezo nazo. Hasa ndugu yangu, kama uko huko ndani already, kutoka ni shimo gumu, ni Mungu pekee akutoe. Lakini kama haujaingia, usijaribu, usithubutu tafadhali. Uraibu ya wasichana usithubutu, maanake kuingia ni tamu sana.
Lakini wakati sasa unataka kutoka, hauwezi toka. Kuanza kuvuta sigara, bangi, pombe, chaves, cocaine, hizi vitu, gambling, hii kuwekelea hii. Wengi wamenaswa katika hii mitego, wanajaribu kutoka hawawezi. Kuna siku fulani nilikuwa nazunguka, jamaa akasema yani nilikuwa na so nikaekelea ikaenda, sasa yenye imebaki ni 30 bob, na hata sisi sijakula kitu. Sasa nashindwa, yani utaekelea uko na 130, hiyo mia uekelee iende, hata chakula mwenyewe hujakula. Sasa hii ni nguvu ya uraibu. Huyu mtu hata akapata pesa ngapi, hii uraibu hii, pesa itapotea tena kule kule, tena akaekelee tu. Sasa maisha ni mipango na sio geswa, sio bahati nasibu, sio kubahatisha. Ukiekelea kwa gambling ni kubahatisha, hakunaga plan na huwezi faulu bila plan. Lakini mtu yeyote mwenye tabia ya kuwekelea hawezi kuwa na plan, hawezi fuatilia plan kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya tabia. Hivyo basi hii mambo ya uraibu tuwe makini nayo, tusibee sana huko. Hii mwisho kabisa ikasema break out. The first step to get out is the admission, is to admit. Kubali kwamba uko kwa uraibu, kubali kwamba hiyo gambling ni uraibu, na uombe Mungu akutoe. Hiyo mipango ya kando ni uraibu. Hakuna Solomoni, hauna Solomoni wowote ati Solomoni alikuwa na hekima mingi, alikuwa nao wengi, mwenyewe alilalamika. Huyu Abraham alikuwa na Hagar. But wakati Sara anaambia fukuza huyo, hiyo kitu iliuma sana Abraham, ilimuuma mpaka akabidi aende aombe. Mungu akamuuliza, akamwambia, wewe ukimfuata uliniambia. Na tunajua nini kinafanyika baada ya Ishmael kwenda separate way. Linakuwa taifa linakuja sumbua hawa watoto wengine tena. Huyo huyo Abraham ndio alikuwa amebarikiwa kama wewe utakuwa baba wa mataifa, uzao wake ulikuwa ni mataifa. Wako the Hindus, wako wameleta challenges mingi sana kwa neno la Mwenyezi. Kizazi cha Israel ambao ni kizazi cha Isaka kinapigwa vita na kizazi cha Ishmael, kinapigwa vita na kizazi cha Ketura. Kwa nini? Hakuna alignment. Maana Mungu alikuwa ameahidi already, kizazi chako wewe Abraham nitakibariki na kitakuwa taifa kubwa. Mbegu yoyote ya Abraham ilikuwa ikuwe kubwa. Sasa automatic ingesplitiwa kwengine, ingeleta chaos. Sasa hata wewe chungana sana na hawa wanawake. Juu sio kila mwanamke utalala, kwengine utaacha mbegu. Hawa watoto watakuja wakusumbue pengine huku mbele, watasumbua watoto wako huku mbele, watasumbua vitu mingi huku mbele. Tulia kwa yule mmoja, tulia. Yesu akaulizwa, ni halali kweli mtu kuacha mkewe? Akawajibu, hapana, hapo mwanzo haikuwa hivyo, lakini ni kwa mioyo yenu migumu. Mwanadamu amekuwa na moyo mgumu, lakini mwanzo hakunaga divorce kwa Biblia, hakuna, hakuna. Mwanzo haikuwa hivyo, na ingekuwa hivyo Abraham, I mean Adam angetengenezewa wanawake wengi ama wawili, lakini kwa nini Mungu akamuumbia mmoja? Akasema ni kwa mioyo yenu migumu. Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nini na si hiyo kifungu sikioni kwa nini? Nataka tukisome. Niitwaje? Mathayo 19 mstari wake wa 4 hadi wa 6. Huyu ni Yesu akaulizwa na akawajibu. Lazima tuelimishane ili neno la Mwenyezi Mungu. Kwa nini neno la Mwenyezi Mungu ndio majibu? Mathayo, oh, sorry, mahali nasoma Matthew 19. Ndio. Haven't you read the scriptures? Huyu Yesu akaulizwa. Tuianzie hapo 19 mwanzo ndio tupate mzuri. When Jesus had finished saying these things, he left Galilee and went down to the region of Judea, east of Jordan River. A large crowd followed him there, and he healed the sick. Some Pharisees came and tried to trap him with this question: should a man be allowed to divorce his wife just for any reason? That is a question. 4, hiyo ni 3. 4 akasema, haven't you read the scripture? Huyu ni Yesu anajibu. Jesus replied, the record that from the beginning God made Said, and he said, this explained why a man leaves his father and mother and is joined to his wife, and the two are united into one. Since they are no longer two but one, let no one split apart what God has joined together. Wacha mwanadamu asitenganishe Mungu alichokiunganisha. Mtu mume ataacha babake na mamake na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Inaendelea ikisema, then why did Moses say in the law that a man could give his wife a written notice of divorce and send her away? They asked. Jesus replied, Moses permitted divorce only as a concession to your hard hearts, but it was not what God had originally intended. And I tell you this, whoever divorces his wife and marries someone else commits adultery, unless his wife has been unfaithful. Jesus' disciples then said to him, if this is the case, it's better not to marry. Tuende huko kwa ati afadhali tusioe. Nataka tubase hiyo part na ni maandiko. Lakini ukiwa na uraibu, uraibu utakupima, utapimwa. Manake huyu shetani pia naye amekustadi, anakuletea mauraibu ukiwa mdogo, ushindwe kumasta hili tendo, ushindwe kulithibiti, likuthibiti, likupeleke mautini. Anakuletea mauraibu ya bangi, masigara na mapombe. Then hizi mauraibu ndogo zinaleta uraibu mkubwa. Maisha yako yote unavikwa, unatiwa, una naitwaje ile kitu komeo, yani unavikwa yoke, inakupeleka mahali wewe hutaki. Chungana nao mambo ya bibi na mipango ya kando, chungana navyo tafadhali. Wewe mwanamume simama na conviction. Nakuja hapa nitetee wanawake. Kinachoangusha wanaume ni ngono, na ngono haiangushagi wanawake. Wanawake wanaangushwa na vyakula. Aina zozote za majaribio ya mwanamume huwa ni ngono. Juu mwanamume ameumbwa na Mungu kutamani na kudominate wanawake. Sasa hii misemo ya kwamba ati ho anakucheza, wanawake in their DNA hawanaga hiyo kitu. Nawatetea. Lakini sisi wanaume tunapaswa tujue na tusimame na hizi conviction, tuweze kuamini mabibi zetu na tuweze kuwapenda na tuweze kutetea maadili katika jamii. Ati oh, joto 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 haliko kwa wamama, joto liko kwa wanaume. Sisi ndo tunafuata juu tuko na hiyo ume, lazima tuendeleshe kizazi. Ushaona kuku jike ikifukuza mwanamume ama umbwa njike inatafuta mwanamume? Ni mwanaume inatafutaga, na ni kibiolojia. Hivyo basi tuachane na wanawake, tujue hili ni jinamizi la wanamume na tunapaswa tulitimilize na tutetee jamii, tutetee familia. Tukiangusha gari baba, watoto wataumia. Wewe ukaeke mimba, uache mtoto aishi tu hivyo, uache mtoto alelewe na mamake pekee, tutakuwa tumeangusha gari, na hiyo si kimungu. Na hakunaga kichwa ngumu kwa mkate mbele ya chai. Hiyo sijui venye msemo itaendaje, lakini mwanamke yoyote kwa mwanamume wake anakuwaga mnyonge. Pengine wewe mwanaume wewe ufanye vile vinavyofaa, penda hako kama mama by all means, na kwako hanaga nguvu. Hata kuwe jasiri kiasi gani, akuwe arrogant kiasi gani, akuwe na pesa ngapi, kwa upendo atalegea, kwa upendo atakusikiza. Ushauri wa bure nimekupea, tusibase huko. Acha tumalize hii topic leo. Toxic crowd. Nilisema mitego ni mitano: wanawake, kiburi, hela, uraibu na marafiki wabaya. Tusome. A lot of men Have fallen into trap of toxic crowd. Hanging out with the wrong people or friends, I mean wrong group of friends, hanging out with wrong group of friends. I mean, a lot of men have fallen into trap of toxic crowd, hanging out with wrong group of people. We are our society. Wale watu ambao unajiunganisha na wao, kama hawanaga maadili watakuangusha, kama wako na maadili watakuangusha. Sasa watu wengi wameanguka kutokana na mbogi, kutokana na marafiki. Kama rafiki yako alianguka, wewe atataka kuangushe. Na hii ni both sides, popote tu, kwa wanawake, kwa wanaume. Pimaga sana marafiki unaoendanisha na wao. Kama wewe ni mwekezaji, kama wewe ni entrepreneur, kama wewe ni daktari, kama wewe ni wakili, kama wewe ni pastor, kama wewe ni chochote kile unachotaka kukua, ungana na watu ambao wako na malengo sawa na wewe. Haiwezekani wewe ni mhubiri lakini uko katika kikao cha walevi, watakuingisha kwa ulevi. Hakuna venye mlevi anaweza kaa kwa mapasta, hawezi, ataambukizwa upasta, uapostol. Inakuwaga hivyo popote utakapoenda. Nataka ujiulize swali, ulijuaje kikwenu na huko shuleni hakifundishwi? Associates, ulivyozaliwa, jamii iliyokuwa ikikuzunguka walikufunza hiyo lugha automatic. Sasa wewe ni product ya wale watu waliokuzunguka. Unaambiwa chungana na wao. Kwa nini? Wako na uwezo wa kukujenga ama kukubomoa. Tuendelee. A man is made among men. Yeah. You will become the man you are. Sorry. You will become the man you are learning to be from the friends around you. Utajifunza wanaume kutokana na marafiki wanaokuzunguka. Man, your boys influence you and the decision you make more than you would like to admit. Uamuzi mwingi unaofanya mara mingi ni hiyo mbogi yako haina influence juu unataka kukua kama wao. So chungana katika kila uamuzi, tafadhali upime kama uko katika maandiko. Kuna mtu alizaliwa na akaenda akatafuta pombe akaikunywa? Hakuna. Kuna mtu alizaliwa akatafuta sigara akaikunywa? Hakuna. Hakuna hata mtu alizaliwa akaanza kukula? Hakuna. Unakujaga kwa hii dunia huko umechanganyikiwa, unaanza kulia, then watu wanashangilia, unashindwa hiyo sauti inatoka wapi? Mamako anakushika hapo anakupea maziwa, sasa unaanza kunyonya, unaanza kusikia kwa hivyo huku ni kuna sasa. Hapo ndo matesti zinaanza, unaanza kusoma rada. We are our surrounds. Tukizaliwa tunakujaga ni kama memory card mpya, hainaga chochote ndani, iko fresh. Hasa ukiingishaga gospel itaimba gospel, ukiingishaga bongo itaimba bongo, ukiweka movie itacheza movie, ukiweka music MP3 itacheza hizo vitu kulingana na kitu unakiweka. Tukizaliwa kwa hii dunia tunakujaga fresh. Sasa tunaanza kuingishaga vitu in our memory. Sasa tuchungane na marafiki, juu they made us, they make us. Tuendelee. Who are your friends? What are their value? Marafiki zako ni kina nani? Itikadi zao ni gani? Juu zina kujenga. What are their habits? Tabia zao ni gani? Habits and ways. Bad company corrupt good moral. It was true in your teen. It's true. It's through the journey of manhood. Nikiwa kaboi ningefanya vitu maboi wenzangu approve. Kumbuka nikiwa high school, kwa primary hapo. By the time naanza kujijua kwamba mimi ni kidume, mimi ndio nilitakaga mbogi wa approve, na vitu mbogi yangu ingefanya pia mimi ningefanya, nikuwe kama wao. So hata saa hii uzeeni, mambo ya mbogi ni true. Wakisema pia pressure iko hadi saa hii, pia pressure. Wale watu ambao mnatoshana wanakuinfluence. Oh, mbogi yangu iko na gari, nataka nikuwe na gari kama wao. Wako kwao, nataka wameoa, nataka watoto, nataka sijui masomo, nataka sijui nini nini. Tunaendaga na mbogi, kitu alichofanya tunataka tufanye, tukue kama wao. Sasa tuchunganye na hizi ma influence zenye mbogi zetu wanajua, zikikuwa mzuri.
Zitatuboresha, zikikuwa mbaya. Lakini sasa ni jukumu lako wewe kama mtu binafsi uweze kuamua hii mbogi inakupeleka wapi. Toxic crowd lead you into path of addiction. Wengi wameingishwaga katika mauraibu kwa sababu ya mbogi. Moral compromise, dangerous and stupid adventure, crime, violent and corruption. Hizi vitu mingi ni mbogi inaleta haya mambo: uraibu, tabia mbaya, vitu vya hatari, ujinga, adventure zenye hazisaidii, uhalifu, vita, utwaje, corruption, hongo. Tunakujaga tunazaliwaga na maadili ndani yetu, lakini sasa watu wanakuja wanatoa utu ndani yetu. Mtoto mdogo akizaliwa anazaliwaga na upendo, lakini upendo unakujaga baba na mama wakipendana, wakipenda mtoto, mtoto anachukuaga love automatic. Tunasemaga hapa mahali sisi wazazi tupachukuliege na uzito wakati tunaleta hawa watoto. Penda mama ke huyo mtoto, penda baba ya huyo mtoto, unazaa mbegu ya upendo kwa mtoto, mtoto ataishi kwa upendo. You are the first teacher, you are the first company to this child. Nurture him well. Pengine nitakuja kufundisha hapa parenting. It's a very long topic, lakini lazima nitaifanya. Kwa nini? Jamii yetu lazima tuiboreshe, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Ambapo nasema hilo ndio lengo langu, lengo moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Lazima tuishi katika maadili na maadili tuyape watoto wetu, ndio wazidi kuleta Mungu. Yesu, nataka jiulize hili swali. Yesu alianza huduma yake akiwa miaka 30. Tangia azaliwe mpaka miaka 30 alikuwa akifanya nini? Na alifanya huduma yake ndani ya miaka 3, na alikuwa ameachieve very greatness things hadi alipoondoka, hadi leo hiyo greatness inaishi. I want to assure you this. Jesus was studying. Jesus was learning. Yesu alikuja na mikakati kabambe, akajua tu ile siku na launch hakuna kusimama mpaka ni succeed, na nikisucceed mi na exit. Na hivyo ndio Yesu alifanya, na hakika yake alifaulu. Pia sisi lazima tukuwe na plan very concrete na tuifanyie kazi usiku na mchana. Yesu alihubiri, Yesu alifunza, Yesu alifanya miujiza in a span of 3 years, mpaka serikali ilikuwa imemtambua, walijua na walimwogopa. Maanake hiyo movement yenye alikuwa amekuja nayo hakuna mtu angemwassume. No one. Hakuna. Wote walitambua Yesu ni nani. Hata pia sisi tunapasa tukutambue wewe ni nani in greatness. But in this greatness lazima tuchungane na hii mitego. Should you be the president, prime minister, police officer, a doctor, a teacher, whoever you are, chungana na hii mitego. Yesu alikuwa great, hakujawahi na hakutawahi kuwa na mtu yote mkuu kama Yesu. Tunamkumbuka Yesu kwa ukuu wake, kwa kujitolea kwake. Hii ni kujitolea baba, usibebwe na mbogi, jijue wewe ni nani, utafaulu. Lines from toxic crowd include "Don't be silly." Hizi ndo vitu wanaongeaga, "Don't be silly, try this out, prove yourself you are a man." They dare you. Wengi wameangushwa na msemo. Ah, utakuwaje kama mama? Taishije na mwanamke mmoja? Eh, shauri yako. How do you have a girlfriend? Eh? How do you have a girlfriend? Not test drive. You are an idiot. As in, hati uko na dem dating is sawa, sorry, bila kuonja. Lazima uonje ndio hapo ukionja.
Unaingishwaga utamu, na hiyo ndio njia ya kukudrift. Hii nitaisema na nitairudia. Nilionja, nikaanguka, ikanitoa. Yeah. Nilishindwa, sikumaliza safari yangu ya masomo, kwa nikuwe na PhD pande mpaka huko TTD whatever zenye zinapaswa nikuwe nazo, lakini si nikaonje. Ehe, yaliyonifuata ni hayo. Lazima sasa nikuje na nguvu mingi kujirudisha kwa line. So bro, kama hujaanguka, wacha wakuite mjinga, but ndio kimungu. Yule utakayekuja mpata yule wako wa halali, wacha ukamjue yeye pekee, mpiganie maisha yako yote, utaishi na raha bila stress ya aina yoyote kwa hii dunia. Lakini kinyume chake baba, utang'ang'ana na vitu mingi kitambo ujisimamishe. He, seme kitu, how can you stick to the same woman like a priest? Wanaongeaga hivi, na usipochunga watakuangusha. Wanatumiwa na shetani. Wakati ule Petero, not Juda, akimsaliti Yesu, Petero alitoa mapanga akiambia Yesu, ni aje baba, sikasonge wase tu wagonge. Si ati huyu Petero hakuwa peke yake, shetani alikuwa ameingia na walipima Yesu juu Yesu alijua ako na uwezo wa kufanya hawa watu wasimshike. Na Petero already alikuwa ameamua mpaka akatoa panga na akakata msee sikio kaa. Na Yesu akatuliza hiyo hali, akachukua sikio akalishikanisha na akakubali kwenda nao watu. Mpaka Petero akashindwa, ni kwani rada yako ni gani bana? Nimekutambua, nimekuaminia bana. Ah, si hawa hatuwezi. Sisi tuko na uko na pawa ya Mungu bana. Ukiamua tunachapa wase. Lakini Yesu alitulia na akaamua ashikwe na akaenda. Hii kitu ilikoroga sana Petero. Lakini sio Yesu alijua shetani ameingilia Petero na anataka arespond kama yeye, na Yesu hangepitia msalaba tungeokolewa. So Yesu alikuwa ashajua plan na alikuwa stick kwa hiyo plan, na plan ilikuwa afikishwe pale msalabani, wamuue, damu yake imwagike, tuokolewe. Sasa sisi sote tunajuaga plan, hata pia mimi ni plan ama God plan, lakini shetani atazunguka kwa bibi yangu, atakuja kwa marafiki zangu, atakuja hata kwa wazazi wangu, atatumia hata pastor, atatumia watu wale wa karibu kuni divert from the plan. So napaswa nijue hawa watu, hii mbogi itakuja, kuna vitu wataniongelesha. Kama siku ingine nilikuwa naambia, "Hey bana, nimesumbuana na wife nini nini," jamaa ananiambia, "Ja, si utafute kama mtu upite nako." Those people, those friends watakuja. Nakwambiaga pale mwanzo nikianza sema omba, omba na meditate hili neno. Juu hata shetani haya maandiko anayajua. Anayajua. Hata kutest, hata kutempt tumia hayo maandiko. Kama kifungu nilikuwa nasoma hapo mbele, unless your woman is unfaithful, she can even be unfaithful. Na uamue, I remain faithful to her. Kwa nilisema siku ingine, usifanye uamuzi based na mtu, based na moods. Fanya uamuzi wako based na neno la Mwenyezi Mungu. Hata akasema unless and she's unfaithful, hakuna. Biblia inasema wao ni viumbe dhaifu. She can be tempted afanye hizo vitu, but haimaanishi wewe mwanaume uache bibi yako. Nitawatetea. Hata pia mimi pengine naweza kuwa tempted in that area, but alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Enda kwa Mungu kwa magoti, ambia Mungu akupee neema. Wacha kuite mjinga. Value yako inatoka kwa Mungu na sio kwa watu. God knows your value. Mungu anajua hiyo maisha yako kabla haijaanza, ilipoanza na saa hii na hadi mahali itaishia. Mungu anaijua. Acha Mungu aamue hiyo kesi, ati wewe usianguke. Ukiamua kama venye mimi nasema niliamua ni beti, Mungu anisaidie na anipe neema Hii safari nipambane nayo na hakika yake hapo juu nitafika nikiwa nimefaulu, na lazima tatambua, na nikifika hii injili itaeleweka. Nikifika mi nasema, najua shetani atanikujia, lakini tutapambana. Mungu wangu, mi najua haya yote unayasikia nayaongea, na kuomba unisaidie juu nikifaulu, hata pia we Mungu wangu umefaulu. Nikianguka, tumeangusha gari. Daudi alipoanguka ni zaidi ya generation 10 zilipita ndio Yesu akuje kutuokoa. Adamu alipoanguka ilichukua muda mrefu sana kutoka Adamu mpaka kwa Yesu. Sijui, sijafanya research, lakini najua ni vizazi vingi sana vilipita in the BC mpaka, I mean the AD, before Christ to before Christ and after death. Before Christ hiyo sasa ni BC mpaka AD. Sasa ni pale kwa Adam mpaka kwa Yesu, hiyo yote ni AD. BC, before Christ. After death sasa. Sasa hiyo ni duration, mtu mmoja alianguka. Hiyo time yote in between AD, ya BC, ni kwa sababu ya mistake ya one man. Tulipitia hayo yote, but Yesu aliyekuja kurectify na akatupatia principle hapo. Tafadhali stick to the plan. If you stick to the plan, kusucceed it will take a shorter time. Jesus took only 3 years to accomplish the plan yenye majamaa wengi walijaribu wakajaribu na kuanguka kuanguka. Akina Daudi, they were very great, lakini walianguka. Kwa nini? Hawakustick to the plan. Akina Solomon, akina Abraham, akina huyo Adamu mwenyewe ange stick to the plan. Sasa pia we baba, stick to the plan, avoid drifting, avoid procrastination. Hizi mitego zenye naziongelea zitaleta drifting na procrastination, hauta succeed. Usipo succeed, God haja succeed. God need us. Mungu anatuhitaji venye tunamhitaji. It's a relationship. Na inasemekana hakuna uhusiano bila mawasiliano. It's a principle. Hakunaga relationship wewe na Mungu kama hakunaga communication. Communication sasa nasemaga hakuna uhusiano bila mawasiliano. By all means lazima ucommunicate to your wife, ucommunicate to your kids, ndio muweke uhusiano. Mkinyamaziana uhusiano unavunjika. Sasa wewe na Mungu ni sheria na ni lazima uombe. Omba asubuhi, mchana, jioni, anytime. Na usingoje upate matatizo ndio uombe. Hapana, omba kila siku. Shukuru Mungu for no reason. Ambia Mungu asante, umenipatia uhai. Asante kwa kila kitu. Umepanda hiyo gari ukashuka, umesafiri salama ukashuka. Shukuru. Wangapi walipanda hizo magari na kwa njia in the process wamekufa na maisha yakapotea. Wamepata maajali, wameumia. Wewe uko mzima, mbona usishukuru? Shukuru Mungu. Kumbuka Mungu wetu ako na wivu, anapenda tukimshukuru, anapenda tukimsifu. Na tukimsifu Mungu atatupatia mabaraka zake. Tuiweke kama principle. Hebu tuendelee. When you are part of the wrong crowd, you influence each other to do stupid things. It's called group think. A man has got to grow up and overcome peer pressure. Take the necessary step and walk into your vision of masculinity. Tembea katika maono yako. Kama mimi najiambiaga niko na very big responsibility to my son, to show him the way, juu hajui njia. Mimi nikiangusha gari nimemwangusha. Nakuja kuolewa nisipochunga. Yeah. Nakuja ingia kwa crime, ataingia kwa uraibu, madawa na wanawake. Nisipokuwa kwake, automatic hizi vitu zitafuata. He needs me by all means. He needs me. Sasa wewe mwanamume, haijalishi hauna kitu, hauna pesa, hauna nini, hiyo hakuna mtu anaweza kukureplace kwa maisha ya mtoto wako. Never. We can never replace our God. He is our Father. Never. Baba, wewe kama Uliweka mbegu huko, wewe ndio source ya huyo mtoto. Hata mamake akudharau, haijalishi. Mara mingi anakudharau, pengine hauna kitu, hauna nini, lakini if you raise respect itakuja, it's a must. So we fanyia kazi malengo, chanaga nao sometime, watakufuata mbele ya safari. Kwanza lead, live the life you want, watu wote wa enjoy, wakuone in your greatness and they will follow. It's an order. Followers watafuata leader. No, lead, they will follow. It's a must. Endelee. If your friends deal in and tolerate corruption, you are likely to join in. Eventually, if your friends do not value family, yours is in danger. If your friends are okay with some behavior you disapprove of, it won't take too long before you begin to think twice about your position. Bird of a feather flock together. Asikize na usiasikie tena baba, and meditate on them. Kama uko mbogi fulani yenye iko na tabia fulani wewe hauiapprove, lakini wanaiapprove, hiyo tabia iko mashakani. But wewe omba na kama itawezekana, ondoka katika mbogi kama hizo, juu zitakuangusha, haswa mwanamume. Ninasemanga nini kwa nini mwanamume? Twende hapo mwanzo kwa maandiko. Shetani ambaye ni nyoka ilipokuja mpima, kumtempt, kumjaribu Eve. Kwanza shetani ilikula tunda, Eve akakula tunda, lakini Adam alipokula tunda ndio Mungu alikuja. Adam alipokula tunda ndio sasa mambo yalibadilika. So mimi nakwambia baba, bibi yako akipimwa, wakimjaribu, wakimwangusha, hakuna kitu kimeharibika. Lakini wewe mwanamume ukiangusha gari sasa, kila kitu kimechafuka, familia itavunjika. Kwa wewe mwanamume, sio mwanamke. Mwanamume uamue, mimi nasimama na familia yangu, liwe liwalo, tutapambana kwa vita vyote, na uwe mtu wa maombi. Mungu si mwanadamu, hakika Mungu si mwanadamu, hawezi kuachilia, atakuletea backup yake, hakika, hakika yake. Nimeona Mungu akifanya kazi. I know, I know, najua, I know, najua Mungu ni nani. Haki. Hizi ni conviction, si ushuhuda zangu mimi mwenyewe. Nilikuwa nimechafua ile kuchafua serious, lakini niliamua siangalii nini nimefanya, na stick kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alinipigania, vita zangu zilinyamaza, familia yangu ililindwa. Mahali nilipokuwa familia yangu ingevunjika na kusambaratika, mimi mwenyewe ningepotea kabisa na kuangamia. Lakini kwa kuwa nilisimama nikaambia Mungu, hakuna mtu mwingine mimi naenda, hakuna. Hakika yake alinipigania, hata wewe atakupigania. Stick, kwama, simama hapo hapo tu. Kama ni ya Mungu shikilia, kama ni ya Biblia shikilia, usiangalie kando na kando, hata kupima huyu shetani kwambia kaa kuogopa Yesu, wewe anakuogope, kwani wewe ni nani? Kama Yesu mtoto wa Mungu, kama Yesu Mungu mwenyewe alipimwa, sasa itakuwa wewe akuogope? Yeah. This is how to avoid toxic crowd. Jinsi ya kukwepa marafiki wabaya. Mission. Remember your life mission as a man. You have places to go, things to do, children to raise, and a community to impact. Don't let all the greatness within you, within your chest, go down the drain, go down the drain because of friends. When life comes knocking, your partner in crime will not show up. Yeah. Kuna place nilikuwa, wengi walinitoroka. I was all alone. Mimi tu na wife at least.
Zangu wote, no one. Suna mpaka hii mbogi yenye unazungukaga nayo ukidhani ni mabeshte, wakati unaumwa vi serious, haitakuwa, itakutoroka. Wale watu wako wa karibu ambao ni familia, ambao mara mingi wao huithamini, lakini sasa ile seriousness ya shida ikikuja, those people unaambiwa sasa, wakati uko nazo, ishi na hawa watu vyema, juu hawa watu hata wakati unakufa, hao ndio watu wa familia wenye unatamani ukae nao karibu. Sasa by all means, tafuta njia zozote za kuwa karibu na bibi yako, watoto wako, wazazi. Those people are your family. Hiyo mbogi hiyo. Haya we. When life comes knocking, your partner in crime will not show up. So focus on your vision in life. Vision gives you resolve to refuse to be distracted. Lack of vision permit a man to walk into any crowd and careless. A vision restrain man from trouble. Hiyo vision ya Yesu ilikuwa very straight. Na Yesu hakudrift. Hakuna mahali Yesu aliprocrastinate. Never. Alikuwa very focused. Move zake zilikuwa very calculated. Speech zake zilikuwa very calculated. Majibu zake zilikuwa very calculated. Alijua. Be that man. Hii miaka yote Yesu akiwa 0 to 30 years, kuna vitu plan alikuja nazo zilikuwa very concrete, na hakuna mtu angezidivert. Sio babake, sio mamake, sio nani. Alikuwa amepata approval na Mungu na akamua hivyo, alifaulu akiwa ameexit. Tuendelee, say no. The greatness of a man is more determined by his ability to say no than to say yes. Men who are people pleaser easily say yes to toxic crowd. They would rather fit in than stand out. Other search of approval, identity, or class get down to deal with the root of problem and learn to say no. Anyway, unaweza irudia maybe kama hujaelewa kitu nimemaanisha, but sema they rather fit in than stand out. Hebu be unique. Sio sikuangushe, simama na principle zako na conviction zako. Kama mimi nasema mimi na pombe haki yangu, nitakufa bila kuonja hiyo kitu. Sigara, pombe, never. Nasema pia nitakufa bila kuanguka na mwanamke wengine yote kando na bibi yangu, in Jesus name. Yeah. Hizi ni conviction na ziko katika Biblia. Nikisimama nazo kufaulu ni lazima, lakini nikicompromise, kinaamba Mungu tu kila saa, tafadhali. Hizi ni big demand zenye nimeitisha na ziko kwa spirit sasa, hata ziko kwa YouTube. Najua zitapimwa na zitapigwa vita sana, lakini kwake huyo Mungu ninayemfanyia kazi anisaidie. Yeah, anisaidie. My greatness iko kwa mke wangu, same to you, iko kwa bibi yako na hiyo familia yako. Failure to that, nilisema wanawake ni wawili, kifua cha mamako na mapaja ya mkeo. Other than that, it's chaos na utaanguka, hakika yake utaanguka. Samsoni alikuwa na nguvu mingi sana, lakini alianguka. Solomoni na huo hizo hekima zake zote alianguka. Daudi na nguvu zake na werevu wake wote alimjua Mungu ndiyo, lakini hao watu hao walimwangusha. You are not any better than them. Boss, never take chances in those areas. You will fail. You will fall. Don't. Biblia ikisema usiende huko, usifanye kitu, ai, wanaandikaga magazeti daily. Ni kwa nini haya mambo yanabadilikaga kila siku? Vitabu vitakuja kila siku, conversations zitakuwa kila siku, manyimbo zitakuwa kila siku, lakini nini limesimama? Neno. Neno litasimama, neno litasimama, Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Ulikuwa uongozi wa kina Kenyatta, wakina Moi, wakina Kibaki, wakina Unyewe, tuko wa Ruto sasa, wenye unakuja sijui ni gani. Kulikuwa na enzi, kulikuwa na vizazi, kulikuwa na mambo mingi sana, lakini hili neno la Mwenyezi Mungu hadi leo liko na limesimama na litasimama. Ukijiunganisha njia zako wewe na neno la Mwenyezi Mungu, utasimama kama neno na utakumbukwa baba. Failure to eat, narudia tena, pole. Choose your comrade. Choose your comrade. Oh, hii kitu ilikuwa inasemaga they rather stand out, other search for approval, identity and class. Usitafute approval yako kwa mabest tafadhali. Approval yako iko kwa Mungu. Ehe, class ati ni belong. Boss. Hii mambo ya kuvaa sijui kuluka, kupiga luku ndo kubalike, this is nothing. Kuna ati ni kuwa smart sijui nini nini. In fact mimi sijaligi hizo vitu. Thank God for that. Wasema wewe uko unaona mimi niko tu zangu venye niko dunia yangu tu hivyo. Nakuja venye nimejisikia hivyo ndo niko. Sitafutagi, si lazima ukubali. Mungu akishanikubali hiyo imetosha. Yesu alipoenda batizwa, sauti ilitoka kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye. Tafuta kukubalika na Mwenyezi Mungu na sio watu. Period. Chungana na njia zako na Mwenyezi Mungu. Usicross Mwenyezi Mungu. Hivyo tu. Ikishakubalika, conscience yako itakuwa clean na utaona nguvu za Mwenyezi Mungu zikikuja zikikupea backup. Lakini ukijichafua, hakuna, hawana mbingu ya kukupeleka watu. Stick to your woman. Suppress hizo desire. Desire aina yoyote. Ni mautamu ulionja sasa inakusukuma. Suppress approval, sijui identity, sijui class. Get down to deal with the root problem. Learn to say no. Sometimes kama ulikosa approval ya mamako, babako, hizi zinakuja zinasumbua sana, unataka approval huku na watu. Don't. Usikuwe victim. Deal na shida. Kuna wakati nilikuwa nafundishaga about vidonda, wounds. I believe nitarudi hapo nikifundishaga pia kuko na wounds za wamama. Mtu kama akuzaliwa, akulelewa na mamake, kuna vidonda. Na atakuja kuzi research, I'll do a research there nirudi. Ndio tufundishane, ndio tuweze kujua. I need my country to be a great country and we must train our men to be great men. A very serious business here, but I believe itanisaidia hii kazi nifanye. Na unisaidie ni reach out for more. Choose your comrade. We have emphasized through this course that you need brothers, real, true and committed set of brothers. Get yourself some. What do you look for in a brother? Chagua mbogi yako. Juu wewe ni mbogi. Bila mbogi utaanguka. Na uchague mbogi yako vyema. Bila hivyo. Sasa katika hii mbogi unaangaliaga nini? Mbogi ni brothers. Value. Does he value what you do? Do you share faith and great and general assumption of life? Mbogi ama hao ndugu wenye utatembea nao wanathamini vitu unathamini? Mko na imani sawa? Hizi ndio vitu za kuangalia. General assumption of life. Wakikuwa na mitazamo tofauti na wewe watakuangusha. Commitment. Look for a brother who is ready to put in time, emotion, money and effort to build a friendship. Tafutaga hawa watu. It takes time and it costs. A brother must be up to the task, committed to take the journey.
Tafute hawa watu na ni kazi yako, wanao wenye maadili kama wewe, wenye uta reach out kwao na wao wanaweza reach out kwako. Hiyo sasa ndio brotherhood. Failure to it, hakuna kitu, utaanguka. Na ni kazi yako wewe kidume ufanyike hii kazi. Authenticity. You need a real brother, one who will open his life and be naked with you. Asimaanishi umeende kukuwa mtrue na wewe, kufungua moyo wako kwako, kukwambia siri zao, na sio kuja kwao akijisifu, oh, niko na degree, oh, niko na gari, oh, sijui. Hapana, show me your scar, niambie wewe ni weak kama mimi, ndio tuweze kuelewana, tuende katika hii safari. Lakini huwezi kuja kwako wewe ni best, wewe ni best, wewe alafu saa mimi nitashikanaje na mtu best bana, mimi ni muwiki? Tafanya nikuwe inferior, tafanya nikuogope, tafanya nikuone superior than me. So watu wenye mnaweza connect. A brother who is not out to impress you but to show, but to know and to be known. Sio ati akuja kuchocha, but mjuane na muweze kujua Mungu pamoja na muweze kusafiri safari ya wanaume pamoja, uume pamoja. Watu wanaothamini ndoa, watu wanaothamini kazi, watu wanaothamini utakatifu, watu wanaamini kazi ya Mungu, kumtolea Mwenyezi Mungu, kufanya kazi na kujituma. Sio watu magoigoi, watu wavivu. No. Watu ni kama ni kazi, twende ni kazi. Usiende kwa mbogi kazi yao kulalamikia tu serikali, oh, sijui stori zao ni game tu, oh, never. Guard your heart. Nyingine. Beneath the act or behavior, beneath the feeling or emotion, beneath the thoughts is the seat of the heart. Katika kila fikra, katika kila hisia, katika kila wazo, ndani yake huo moyo. Yeremia akasema moyo ni mdanganyifu sana. Mtu anaweza kukuchekea chekea mahali, lakini kumbe ndani ya moyo wake ako na vitu tofauti. Sasa huo moyo sometime upime, na hii uwezo ni wewe pekee na Mungu ndo ako naye, wewe na Mungu. Sasa pima katika kila hisia, katika kila uchungu, katika kila kufurahi, katika kila kujituma, hapo ndani kuko na kitu. Kipime. Ukiambiwa guard your heart. Hebu tuendelee. The core is you. The place is deep-seated beliefs. Hizo imani katika moyo wako hazipaswa kuzifanyia kazi, ziwe straight na Biblia. Hapo tu, hiyo tu mimi ndo nitakuleta hapo. The seat of faith and worldview. The source or father of thoughts, emotions, behavior, zote zinatokaga kwa moyo. That's where the true transformation happens. There is where true transformation happens. Katika imani zako, katika fikra zako, katika hisia zako, katika tabia zako, katika jinsi unavyoona dunia, yote yanatokaga kwa moyo. The brain now. Your beliefs zinatoka hapo kwa hiyo moyo. Unaona sasa huo moyo ni Solomoni, Methali 4:23. Above all things, guard your heart, for it determines. Ulinde huu moyo. I believe hichi kifungu nishakirudia hapa, si mara ya kwanza kukisema. Proverbs 4:23. Guard your heart above all, for it determines the course of your life. Hiyo moyo inaambiwa ulinde. Linda sana hapo. Maanake hapo ndo panakuletea priority, panakuletea imani, panakuletea furaha, panakuletea uchungu. Huo moyo ulinde, utakuwa salama. Na in the process ya kulinda huo moyo, ulinde na principle za Mungu peke yake. Bila hivyo, pole. God, watch over that heart of yours. It is wellspring of life.
It is determined by the state of your heart. If your heart is bitter, filled with hate, captured by lust, or influenced by falsehood, we will set those things reflected in your words and deed. Ukijaa tamaa, ukijaa uchungu, ukijaa chuki, zitaonekana huko nje, zitaonekana. Sasa unaambiwa ukilinda, jaza upendo, jaza utu wema, jaza ukarimu, jaza kimungu, itakuwa manifested huku nje. Wengi walioangusha magari hawakuwa na hizi value. So leo ndugu yangu, nimekufikia, jaribu. Haitakuwa rahisi, lakini jaribu. Soma na uombe na Mungu atakusaidia. Protect your heart. It all comes from the heart. The core of our being influence our thoughts, emotion, action or behavior. You cannot effectively change your behavior without going to the root. The heart is the heart of the matter. Moyo ndio moyo, ama moyo ndio chanzo wa kila kitu. Hapo kwa moyo, huo moyo, omba Mungu. Yeremia akasema, finya moyo wangu, utengeneze jinsi utakavyo, lakini lazima ukubali. Lakini ukikuwa na mauraibu, ni gumu. Change your heart. Receiving Christ. This is the change of heart. Brother, I used to work very hard to control the evil one from within. I felt miserable until I discovered that all I needed to do was to accept the one who could give me a new heart. I invited him and I get born again. It was fresh start, a new seed within a new heart. Kubali huyu Yesu, kubali huyu Yesu. Yeye pekee ako na uwezo kubadilisha. Bila huyu Yesu hapo ndani yako, matamaa, shetani atauchezea, ataumiza. Niamini ya kwamba wakati uko na hasira, wakati una uchungu, wakati uko na wasiwasi, huwa ni Yesu amekuondokea. Lakini Yesu akirudi katika huo moyo, amani yake inakuja. Yeye ni uzima, alisema mwenyewe. That is John 10:10. Kazi ya shetani ni kuja kuharibu, kuua, kuangamiza, lakini yake ni kukupatia uzima, uzima tele, amani, furaha, utu wema, upendo. Haya yote kwa Yesu yanapatikana. Lakini bila Yesu hapo ndani, bila Mungu hapo ndani, hii mitego itakuangusha, mitego itakunasa. Na ikisha kunasa, ndugu yangu, hautoboi. Haijawahi. Hakuna ashawahi toboa haya maisha bila Mungu. Haiwezekani. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mtamaduni, uwe nani, maisha ni sheria na sheria haivunjwi. Katika hii mitego mitano niliyoiongelea, wanawake, kiburi,pesa, uraibu na marafiki, lazima ujiunganishe na Mwenyezi Mungu. Conviction zako, clarification zako zote zitoke katika Biblia. Hapo pekee uko salama. Hivyo vitabu ambavyo unavisoma sio vibaya. Nilisema haya katika hii dunia tumegawanyika mara tatu. We need to build spiritually, we need to build physically and mentally. Katika spiritual realm ambayo ni lazima, nitakukumbusha ndugu yangu ya kwamba samaki ikitoka baharini na kufa, mti uking'olewa ardhini na kufa, wewe mwanadamu ukitolewa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu unakufa. Tukiwaona walevi, tukiona wanaoteseka katika umaskini, tunaona wanaoteseka katika magonjwa, mateso ni mingi sana. Walikwepa, walitoka katika njia za Mwenyezi Mungu.
Wengine sasa wanajaribu kurudi, lakini shetani mara mingi anakupima, anakuingisha mahali kurudi kwingine kunakuwaga kugumu. Sasa ndugu yangu unanisikia, ukijipata uko hai, uko mzima, ni neema Mungu kakupa, lakini hiyo neema lazima uifanyie kazi, ndio iwepo, izidi kuwapo. Penda mke wako tafadhali kwa nguvu mingi, mtumikie Bwana Mungu wako, umpende Mungu, heshimu wazazi wako, heshimu maadili ya Mwenyezi Mungu, ogopa Mungu. Mwenye alisema kumwogopa Mungu ndiyo chanzo cha hekima zote. Ogopa Mungu. Kuogopa Mungu, Mungu hautaimuona tu muogope, hapana. Ogopa vitu alivyokuonya usivifanye. Sheria 10 za Mwenyezi Mungu hazijaletwa kukutesa, zimewekwa hapo kukupatia mwelekeo wa maisha. Ziheshimu, zifuate, zitii, zipende, zifundishane, ishi kwa hizo njia na utafaulu. Yesu alipendwa na Mwenyezi Mungu. Yesu alienda test ya miaka 30. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, alipitia hizo phases zote za life. 0 to 12, 12 to 24, 24 to hiyo sasa 36. Alikuwa before aanze kuishi 40, alikuwa ashaondokea. Lakini stages zote za upia alipitia, za utoto alipitia. Mungu akisema huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, alikuwa amempima, alikuwa amemjaribu. Na katika mitego yetu yote Yesu alifaulu. Hata pia wewe. Yesu alifaulu aje? Alikuwa mtu wa maombi, aliomba sana. Mimi na wewe tutafaulu tukiwa kwa maombi. Nakwambia tena, Mungu alitutuma kazi tuifanye. Mwenyezi Mungu mwenyewe atatusaidia katika kukamilisha hiyo kazi. Manake Mungu hatakuja kwa hii dunia kufanya kazi, ni sisi alitutuma kwa hii dunia tukaifanya hiyo kazi yake. Sasa lazima tujiunganishe na yeye, tuweke uhusiano ulio bora, tuweze kufanikisha malengo ya Mwenyezi Mungu na pia sisi wenyewe, na hakika tutaishi katika hii dunia yake maisha mazuri sana. Na tukishamaliza safari yetu hapa duniani, Mungu atatulipa mwenyewe huko mbinguni. Uko na raha mingi, usichanganyikiwe na raha za dunia. Ziko raha zaidi ya hizi dunia huko mbinguni. Babako Mungu wako ndiye aliyekuumba, anakujua. Na kama alisema makao yako huko tumetengenezewa, hii ni Yesu, hii ni Mungu. Tukutane in the next episode. Mbarikiwe sana.